Nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnasema niende fanya namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale wengine nimewaambia, tuambieni agenda yenu ni gani, mpango yenu ni gani, sera yenu ni gani, agenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bwana, ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term, mambo ya bure. Nyinyi watu wa Kirinyaga sijui kama tunaelewana. Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Wangapi wanasema tutatembea pamoja hii safari? Very good. Tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mimi nataka niwahakikishie, si ndio? Si hapa tuko na naibu wa rais, si hapa tuko na Minji Minji, si hapa tuko na viongozi wengine wote. Hii safari tutatembea pamoja. Na mimi ile kazi nimefanya, nimesema nitaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Wale watu waliwacha nyuma zamani wa Northern Kenya nimewaleta ndani. Wale watu wa kule Nyanza waliwacha nyuma nimewaleta ndani. Wale wa kutoka kule Western kina Oparanya mnawaona hapa wameingia ndani. Wale wa Coast walikuwa wanasumbuliwa na masquatter, nimesort out maneno yao, wanakuja hapa ndani. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Hakuna haja ya kugawanya wananchi wa Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Sijui kama tunaelewana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, oh sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. We want to move together as one people, as the people of the Republic of Kenya. Kirinyaga hoye! Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni. Jina kubwa lijalo katika kahawa ya dunia litakuwa jina la Kenya. We are saying the next big thing in the coffee sector is going to be the Kenyan brand of coffee anywhere in the world. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Kirinyaga na wakulima wenzetu. Mnasema tuendelee na maneno hiyo ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Si mimi Waswahili wanasema si kila mtu analipwa na ile kazi amefanya. Si mimi nilisema nitabadilisha kilimo. Kilimo imebadilika ama haijabadilika bwana? Si kahawa ilikuwa bei chini, si kahawa leo ni bei sawa sawa. Na nimewahakikishia tukienda hapa mbele, unajua wakati niliambia watu wengine kahawa tutauza shilingi 120, 150, walisema ni uongo. Leo kahawa inauzwa 120, 150 ama haiuzwi? Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, wakati niliwaambia ya kwamba nitapunguza gharama ya mbolea kutoka hiyo 6,000, 7,000 mpaka 2,500, wakasema ni uongo. Bei ya mbolea leo ni 2500 ama si 2500? Niliwaambia nitafukuza wakora hawa wote ambao wametusumbua kwa sekta ya kahawa. Wamehama hawajahama? Wakulima hapa, kuna wakulima wa Western. Nilienda huko Western nikawaambia pia wakulima wa kilimo ya sukari ama miwa, niliwaambia nitafukuza wale matapeli na wakora ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kilimo ya miwa. Wale wote niliwafukuza. Leo wakulima wa miwa ambao walikuwa wanangojea miezi 6, mwaka mmoja walipwe, leo wanalipwa every 7 days kwa sababu tumeweka msimamizi ya sawa sawa. And we are going to make sure that farming ama kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mkulima. Na hivyo ndivyo tutasukuma mambo haya kwa pamoja. Mwisho, mimi nataka niwashukuru watu wa Kirinyaga kwa kutupokea hapa Kirinyaga siku ya leo. Asanteni sana kwa ushirika wenu. Nyinyi wafanyabiashara, mimi nitashughulika na nyinyi. Nyinyi, kwa sababu nyinyi tumewapatia mafunzo. Sasa ile imebaki ni nyinyi kutusaidia kuwa mabalozi, ambassadors of coffee in Kenya. We want every market to sell coffee, every restaurant to sell coffee, Every cafe to sell coffee, every place that we have coffee. That is how we are going to lift our coffee consumption, our coffee branding from 2% today to 20%, and that is how we are going to create a bigger brand for Kenyan coffee going into the market. You will be our champions. You will be our ambassadors. Sijui kama mko tayari ama mko tayari. Mko tayari ama mko tayari? Nimesema nitaambia shirika la Kenya Industrial Estates kuwapatia pesa ambayo itasaidia nyinyi kuwa champions wa kutusaidia katika kuuza kahawa katika taifa letu la Kenya. Prepare yourselves, and I know this team, we are going to train more, we are going to fund more, we are going to make sure that we create the capacity for you to be able to market our coffee so that we can consume what we are producing. And then we can move it up the value chain to make sure that we add value. We do not sell raw coffee. We make sure that coffee is not sold in the raw form. We add value so that we can create more money and create more earnings for our farmers. Ndugu watu wa Kirinyaga, mimi nitakuja hapa shughuli zingine zote. Mimi si mgeni hapa. Mumesikia kutoka Minji Minji, mumesikia kutoka mbunge wenu, mumesikia kutoka mama Mainge kutoka hapa Mwea, mumesikia kutoka mbunge wetu wa Kirinyaga Central ambaye mi naona kuna maneno anapanga panga hapo. Huyu Gitari mko na mpango na yeye? Ala. Mnataka kumchagua awe chairman ya kahawa? Mumempangia aje? Ati? Awe gavana baada ya Waiguru? Mko na mtaratara. Mimi naona mko na mtaratara. Sikizeni ndugu zangu watu wa Kirinyaga. Sawa sawa. Wacha niseme mambo mawili matatu ya Kirinyaga. Hapa Kirinyaga tulikuwa na barabara nyingi zilikuwa zimekwama. Mimi nataka niseme ya kwamba hapa Kirinyaga barabara zote zilikuwa zimekwama, tumeanzisha. Tumeweka pesa. Na mimi nataka niwahakikishie, si mimi ndio nilisema kabla ya muhula huu kuisha barabara zenu zote nitakuwa nimekamilisha. Mimi nangojea tufanye mtihani. Si nyinyi ndio mtafanya mtihani? Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba katika program yetu ya affordable housing ya kujenga masoko na kujenga hostels hapa Kirinyaga tumewapatia shilingi bilioni 15 ya kufanya hiyo kazi. Affordable housing mbili tayari mbili ziko tayari hapa Kirinyaga. Phase 2 ya Gichugu hapa ya manyumba 500 iko tayari, nikuje nianzishe. Hapa hapa kwa Sagana hapo tayari tuko na kandarasi ya kujenga nyumba 1000 hapo Sagana. Hapa hapa Sagana tukishirikiana na county government tumemaliza County Aggregation and Industrial Park, mahali ambayo mazao yenu mtapeleka pale, tuongeze dhamana, iuzwe na iitwe Kirinyaga Produce. Kama ni macadamia, kama ni kahawa, kama ni avocado, iuzwe kutoka hiyo County Aggregation and Industrial Park. County government ya Kirinyaga imeweka milioni 250, nimeweka milioni 250 na nitawapatia kwa budget hii. Nimewaongezea milioni 100 ya kununua ile vifaa ambayo inaitwa
Bishop Frank Mbugua waje watuongoze kwa maombi, kisha tuweze kuendelea na ratiba yetu ya siku ya leo.
Nikiripotia Kamachu TV, nitaripota 001 Chumbi Kamachu.